أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا، فالحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمد من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق. صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول جل في علاه وعظم في عالي السماء: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa hivi leo ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka wa 1443 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Muhadhara wangu wa leo utaangazia kunako sifa za watu wa peponi na sifa za watu wa motoni. Ndugu katika imani, kwenye huu muhadhara wa leo tutakuwa ni wenye kutizama hadithi mojawapo wa hadithi zilizoko kwenye Sahih Muslim, vile vile hadithi ambaye ameipokea al-Imam an-Nasa'i kwenye kitabu chake Sunanul Kubra au Al-Mujtaba.
Vile vile hadithi hiyo imepokewa na al-Imamu Ahmad kwenye kitabu chake Musnadul Imamu Ahmad, hadithi ambayo ndani ya hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia baadhi ya sifa ambazo laiti kama mtu atakuwa ni mwenye kusifika nazo, bila shaka ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Vile vile ndani ya hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatubainishia sifa miongoni mwa sifa ambazo laiti kama Muislamu atakuwa ni mwenye kusifika na sifa zile, au kama mtu atakuwa ni mwenye kusifika na zile sifa, bila shaka itakuwa ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Ikhwata al-amajid, ndugu katika imani, hii hadith ni hadithun jalil kama wanavyosema wanavyoni. Ni hadithi ambayo ni nzito, ni hadithi ambayo ni adhim, ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha ndani yake vitu vingi ndani ya hadithi hiyo kama tutakavyoona. Hadithi yenyewe ni hadithi aliyopokea sahaba anaitwa Iyad ibn Himar al-Mujashi'i. Iyad ibn Himar al-Mujashi'i anasema Iyad, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda juu ya mimbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopanda juu ya mimbari yake akawa ni mwenye kutupa habari nzito, akatuhutubia, akatoa khutba. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya khutba yake ile alisema maneno mengi. Miongoni mwa maneno aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye ile khutba yake ni haya maneno ambaye alotusimulia Iyad ibn Himar. Kwa Iyad anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam saada al-minbar, alipanda juu ya mimbar, fakhatabana au fakhataba, akatupa khutba nzito. Akasema kwenye khutba yake, ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hadha, kullu malin nahaltuhu abdan halalun wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum wa innahum atatuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim wa harramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana wa inna rabbi nadhara ila ahli al-ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli al-kitab wa qala innama ba'athtuka liabtaliyaka wa abtaliya bik wa anzaltu alayka kitaban la yaghsiluhu al-ma' taqra'uhu naiman wa yaqdana, wa inna rabbi amarani an uharriqa quraishan faqultu rabbi idhan yathlaghu ra'si fayad'uhu khubzatan. Qala istakhrijhum kama istakhrajuka waghzuhum nughzik wa anfiq fasanunfiq alayk وقاتل بمن أطاعك من عصاك. قال وأهل الجنة ثلاثة: ذو سلطان مقسط متصدق موفق، ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم، وعفيف متعفف ذو عيال. قال وأهل الجنة ثلاثة: ذو سلطان مقسط متصدق موفق، ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى مسلم، وعفيف متعفف ذو عيال. قال وأهل النار خمسة: الضعيف الذي لا زبر له، الذين هم فيكم تبع لا يبتغون أهلا ولا مالا، والخائن الذي لا يخفى له طمع وإن دق إلا خانه، ورجل الذي لا يصبح ولا يمسي إلا وهو يخادعك عن أهلك ومالك. وذكر البخل أو الكذب والشنذير الفحاش. أخرجه الإمام مسلم. إخوة الأماجد, ndugu katika imani, hii hadithi ni hadithi ambayo ni nzito, ni hadithi adhim, ni hadithi ambayo ndani mwake Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha vitu vizito, vitu adhim, vitu ambavyo Waislamu wanapaswa kujua hadithi hii, kufahamu hivyo vitu vilivyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya hiyo hadithi, ili vile vya kushikamana navyo wawe ni wenye kushikamana navyo, na vile vya kujiepusha navyo wawe ni wenye kujiepusha. Na Muislamu kutokufahamu hadithi hii, bila shaka kuna mambo mengi unayakosa. Vile vile kuna mambo mengi ambayo utakuwa ni mwenye kuyafanya hali ya kuwa ni mambo ya hatari, mambo ambayo yanaweza yakakupelekea yakakusababishia ukawa ni miongoni mwa watu wa motoni, wala iyadhu billah. Ikhwata al-amajid, Iyadh ibn Himar anasema hiyo siku ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposimama kwenye mimbar aliwapa khutba nzito. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza akisema, ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hadha. Ala, tambueni ya kwamba hakika Mola wangu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amarani, kaniamrisha, an uallimakum, niwajuze, niwafundishe, niwahabarishe, niwape habari. An uallimakum, niwafundishe, ma jahiltum, vile ambavyo hamna elimu navyo, mimma allamani yaumi hadha, Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala siku yangu ya leo amenifunza, amenihabarisha. Ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hadha. Na ukitizama vizuri haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuta umuhimu wa kufikisha kile ambacho ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukijua. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akihusia masahaba akiwaambia, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu hata kama ni aya moja, ili mradi una ujuzi nayo, ili mradi una ufahamu nayo, jitahidi kumfikishia ndugu yako katika imani. Jitahidi kuieneza kile ulichokijua, kile alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni mwenye kukifahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yasema, kullu malin nahaltuhu abdan halalun, kila mali ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kampa mja wake, mali ile ni halali kwa yule mja. Kwa ina maana mali yako uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni halali kwako wewe kuitumia ile mali kwa namna alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuitumia ile mali kwa namna alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa habari hizi, manake zama hizo kuna baadhi ya Makuraish walikuwa wanajiharamishia baadhi ya mali waliopawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanyama fulani, ngamia, ng'ombe, mbuzi, Makureishi wale kipindi kile walikuwa wakiwaharamisha wale wanyama, hali ya kuwa ni mali yao wenyewe. Unaambiwa baadhi ya Makureishi kipindi hicho ilikuwa mtu kama amefanikiwa kumiliki ngamia, akamiliki ngamia yule, yule ngamia akaishi miaka mingi. Ngamia yule atakapotimiza miaka 100, yule mmiliki wa ngamia anamuacha ngamia yule, anasema huyu tena kwangu mimi si halali, nikiendelea kubakia na huyu ngamia nitapata nuksi kwenye mali yangu. Kwa ina maana anamtelekeza yule ngamia na anamwekea alama kiasi ya kwamba ngamia yule akiwa yotembea mtaani huku na kule, watu wote wanajua huyu ni miongoni mwa wale ngamia waliotelekezwa na watu wake. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayesubutu kumchukua ngamia yule, hali ya kuwa ngamia ni mali, tena ni mali nzito, ina gharama kubwa, bei yake ngamia ni kubwa, lakini watu wale walikuwa wakitelekeza wanyama kama hao kipindi wanapokuwa wamefikia miaka 100. Anaona yani ajiepushie nuksi. Vile vile pia kipindi hicho watu wale, kama ana mfugo wake, mfugo wake anapozaa yule mtoto wa kwanza au ndama wa kwanza anayezaliwa, mtu yule anamtoa ndama yule, anamtelekeza, anamwacha. Anasema ya kwamba huyu mnyama aliozaliwa wa kwanza namuacha, si halali yangu, manake nikimiliki naweza nikapata nuksi kwenye mali yangu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawakatalia kile kitendo, anawabainishia kullu malin nahaltuhu abdi halal, kila mali nilompa mja wangu atambue kwamba ni halali yake, kwa asije akaipoteza mali, asije akafanya ubadhirifu wa mali, asije akaichezea mali, asije akaiteketeza mali hali ya kuwa ni halali yake Allah subhanahu wa ta'ala akampa. Na hii mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almalu malullah, mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, anampa amtakaye, anamnyima amtakaye.
Kwa hiyo Allah anabainisha kullu malin nahaltuhu abdi halal. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum. Allah anasema ya kwamba hakika yeye aliwaumba waja wake kipindi alipowaumba mwanzo kabisa, hali ya kuwa wote wamerudi kwake yeye, yani wote wanampwekesha, wote wanamwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote kile. Wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba waja wake hali ya kuwa wote ni wanampwekesha. Tizama Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, mtizame mama yetu Hawa alayhi salatu wassalam, na wale watoto wao wote walikuwa wakimwabudu Allah jalla fi ulah wa adhuma fi ali sama, pasina kumshirikisha Allah na chochote kile. Na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha swala hilo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Baqara, kana nnasu ummatan wahida, kana nnasu ummatan wahida, hakika watu walikuwa umma moja. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anafasiri aya hii kama ilivyo kwenye tafsiri ya Ibn Jarir pamoja na Ibn Kathir na wanavyuoni wengi wa tafsiri. Ibn Abbas anasema baina ya Adam alayhi salatu wassalam na Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, hapo katikati kulipita miaka 1000. Ndani ya hiyo miaka 1000 watu walikuwa wanampwekesha Allah. Watu wote kipindi chote kile walikuwa wakimwabudu Allah pasina kumshirikisha na chochote kile. Karne 10. Unaposikia karne 10, ibara yani karne 10 ni miaka 1000, ibara an alfi sana, miaka 1000 watu wakiwa wanamwabudu Allah pasina kumshirikisha na chochote kile. Swala zima la ushirikina lilikuwa halijulikani. Ndio hiyo ambaye Allah anathibitisha akisema wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum. Anasema Allah kwamba aliwaumba waja wake hali ya kuwa wote wakiwa ni wenye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia hilo vile vile akisema kullu mauludin yuladu ala alfitra, wa fi riwaya kullu mauludin yuladu ala hadhihi almilla fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kullu mauludin alfitra, kila mtoto anayezaliwa huwa anazaliwa hali ya kuwa yumo kwenye ile fitra ya mwanzo. Fitra ya mwanzo ni kumwabudia Allah pasina kumshirikisha na chochote kile. Na maana kila mtoto anayezaliwa uzaliwa hali ya kuwa mtoto yule ni Muislamu. Allah yasema wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum. Kwa kila mtoto anayezaliwa mwanzo wake wa kuzaliwa anazaliwa hali ya kuwa ni Muislamu. Na hadithi nyingine Mtume akasema yuladu ala hadhihi almilla, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa hali ya kuwa yumo kwenye mila hii. Mila hii, mila ipi? Millatul Islam, millata Ibrahima hanifa, mila ya Uislamu, mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye ni nini? Ni Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Hakuwa Ibrahim ni Myahudi, hakuwa Ibrahim ni Mnasara. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, lakini Ibrahim Walakin kana hanifan muslima. Ibrahim alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni Muislamu alionyenyekea kwa Allah, aliyokuwa akimwabudu Allah pasina kumshirikisha na chochote kile. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka pale ambapo Mola wake Ibrahim alipomwambia Ibrahim slimu, Ibrahim akasema qala aslamtu lirabbil alamin, akasema nimeslimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuslimu kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, habari zile hazikuishia kwake yeye, bali Ibrahim alayhi salatu wassalam alihusia watoto wake na kizazi chake kitakachokuja baadaye, ya kwamba wote wawe ni wenye kushikamana na Uislamu, kama anavyosema Allah, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wawassa biha Ibrahim, hii ni tausia, usia mzito ambao usia huo Ibrahim alayhi salatu wassalam anahusia wanaye, na sio Ibrahim tu, bali na Yaqubu pia alihusia wanaye. Wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, Ibrahim alihusia watoto wake na vile vile pia Yaqub alihusia wanaye, wakiwaambia watoto wao, ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din, enyi wanangu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kawachagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa wakati mtakufa mfe hali ya kuwa nyie ni Waislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa ina maana hii mila, hii dini ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye tangia mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa waja wake hii dini. Dini ipi? Dinul Islam, na ndio mila ya Nabii Allah Ibrahim kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa abawahu yuhawidanihi, mtoto anapozaliwa hali ya kuwa yeye ni Muislamu, wazazi wake baadaye sasa ndio wanakuwa ni wenye kumtia kwenye dini ya Kiyahudi. Au yunasiranihi, vile vile wazazi wake wanakuwa ni wenye kumpeleka mtoto wao kwenye dini ya Kinasara. Au yumajisanihi, vile vile wazazi ndo wanakuwa ni sababu kubwa ya mtoto kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, kuikana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye hadithi hii, ikhwata al-amajid, utaona bila shaka wazazi ni sababu kubwa mno ya watoto kupotea au watoto kuongoka. Wazazi ni sababu kubwa, na ndio maana wazazi inatakiwa tuwe makini sana, manake kupitia sisi watoto wetu wanaweza mashaallah wakaongoka, wakashikamana na njia sahihi. Vile vile pia kupitia wazazi watoto wanaweza wakapotea. Kwa ina maana mzazi anatakiwa awe makini mno, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhabarisha akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya kwamba nyote ni wachunga na nyote mtaenda kuulizwa hiyo siku ya Kiyama kunako wale mliokalifishwa kuwachunga. Ina maana baba ni mchungaji, mama ni mchungaji vile vile. Kwa wazazi sababu kutoka au sababu kubwa ya watoto kupotea. Tizama, huyu mtoto anazaliwa hali ya kuwa ni Muislamu, lakini kupitia mzazi wake yule mtoto anapotea. Kwa asli ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa dini yao ni moja, kana nasu ummatan wahida. Miaka 1000 hakuna anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-amajid, ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba waja wake hali ya kuwa wote ni wenye kumpwekesha. Hunafa ni jamun, mufraduhu hanif. Na unaposikia hanif, yani ni mtu alioacha ushirikina akaelekea kwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ani shirki ila tauhid, ameutupilia mbali ushirikina, ameutupilia mbali ukanushaji, akaelekea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yani si mshirikina, si mkanushaji, bali yuwampwekesha Allah jalla fi ulahu wa azuma fi ali sama. Na Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo vile vile kwenye Suratul Araf pale aliposema, wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma an hadha ghafilin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, kumbuka pale ambapo Mola wako alipochukua ahadi kwa kizazi cha nani? Cha Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam. Akachukua ahadi akiwaambia, alastu birabbikum, hivi mimi si Mola wenu? Wale watu wote, nafsi zote zilishuhudia, zilikiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wao. Kwa ina maana wote wanaomkanusha Allah sasa hivi, kipindi cha nyuma Allah subhanahu wa ta'ala kisha chukua ahadi kwa wao ya kwamba watamwabudu pasina kumshirikisha na chochote, lakini wameenda kinyume, ile ahadi wameivunja. Na Allah akawaambia, an taqulu yawma alqiyama, isije siku ya kiyama ikafika kisha mkasema inna kunna an hadha ghafilin, hakika tulighafilika na swala hili la kukupwekesha, aliyakuwa ahadi walishachukua. Kwa ndio maana ya maneno hayo, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, hakika mimi niliumba waja wangu hali ya kuwa wote wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kusema, wa innahum atatuhum shayatin, hakika hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba wote wameumbwa hali ya kuwa ni wenye kumpwekesha Allah, walijiwa na mashaitani. Mashaitani waliwajia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahum atatuhum shayatin, hao waja wa Allah walijiwa na mashaitani. Baada ya kujiwa na mashaitani, fajtalatuhum an dinihim, mashaitani wale wakawatoa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dini yao au ndani ya dini yao, wakawapotosha, wakawapeleka kunako kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mashaitani ndio sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwasiwa huku duniani. Na shaitani tangia mwanzo alipolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alichukua ahadi ya kwamba atajitahidi awe ni mwenye kuwapotosha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma suratu Bani Israil, Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia shaitani. Shaitani alipokuwa akijibizana na Allah subhanahu wa ta'ala, alipolaaniwa shaitani na Allah baada ya kukataa kumsujudia Adam, alipolaaniwa akatupwa mbali na rahma za Allah, shaitani akasema maneno haya, qala araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila qala idhhab bi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Shaitani anamwambia Allah, araaitaka hadha alladhi karamta alayya, hivi unaona huyu ambaye uliomfadhilisha kuniliko mimi, uliomkirimu zaidi yangu, uliompa heshima kuliko mimi, la in akhartani ila yaumi alqiyamati, kama utanipa muda, utanivutia muda wangu wa kuishi duniani, nikaishi muda mrefu hadi siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, la ahtanikanna yani la astawliyanna, nitahakikisha nimewatawala kile kizazi chake. La ahtanikanna, la astawliyanna. Yuqalu, Waarabu wanasema ihtanakat aljaradu ala zar idha atat alayhi wa lam yubqi minhu shay. Waarabu wanasema ihtanakat aljaradu ala zar, ya kwamba nzige wametawala mazao pale ambapo nzige wale na senene wale wanapovamia shamba wakalimaliza lile shamba, hawajabakiza kitu hata kidogo. Kwa kitendo cha wale wadudu kuvamia shamba kulimaliza, Kiarabu wanasema ihtanakatil jaradu ala zara. Kwa hivyo ina maana sheitani anasema la in akhartani ila yaumi alqiyama, ukinipa muda mrefu wa kuishi, la ahtanikanna dhurriyatahu, la astawliyanna, nitawatawala kizazi chake na watoto wake, illa qalila, isipokuwa wachache mno. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia idhhab, qala idhhab, akamwambia nenda, nimekupa utaishi hadi karibia na hiyo kiyama. Faman tabi'aka minhum, hakika yule atakayekufuata wewe sheitani miongoni mwao, yani miongoni mwa kizazi cha Adam, wale ambao watakaokataa kumfuata Allah wakamfuata sheitani, fa inna jahannama jazaukum, hakika jahannam ndio itakuwa malipo yenu, tena jazaan mawfura, malipo yalojaa, yani malipo yalokamilika, yani yalojaa. Kwa ina maana sheitani alishatoa ahadi akasema, la ahtanikanna, la astauliyanna, la ughwiyanna, la udhilanna, zote hizo zipo, yani atahakikisha amewapotosha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyie ni adui. Kwa hiyo vile vile mfanyeni adui, maanake yeye kwenu nyinyi ni adui. Kwa hiyo nyinyi msije mkamfanya shaitani kuwa ni kipenzi wenu, mfanyeni vile vile kuwa ni adui. Na adui unatakiwa ujihadhari naye, uketi naye mbali. Kwa Allah yasema wa innahum atatuhum shayatin, hakika hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamejiwa na mashaitani, fajtalatuhum an dinihim, mashaitani wale wakawatoa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kule kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wakawapotosha. Na ndio maana Allah akasema wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi alaihim ma ahlaltu lahum, mashaitani wale wakawaamrisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamshirikishe Allah, waabudu kinyume na Allah, swala ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaliamrisha, halitaki, hajaliteremshia dalili ya swala hilo la kushirikishwa. Ukisoma ndani ya Qur'an hakuna hata sehemu moja ambaye Allah ameamrisha ashirikishwe. Hakuna hata aya moja aya ambaye Allah ameamrisha aabudiwe kinyume naye, bali ndani ya Qur'an aya zote zinahusia akisema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, msimshirikishe na chochote kile au kwa chochote kile. Kwa ina maana mashetani wamewapotosha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaamrisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamshirikishe Allah, swala ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaliamrisha, bali mashetani wale wamewaamrisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wahalalishe vile walivyoharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile pia waharamishe vile walivyohalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema subhanahu wa ta'ala, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun wama dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama. Allah yauliza, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizq, sema ewe Muhammad, kuwauliza Hao washirikina, niambieni kunako riziki ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kawapeni, kawaruzukuni, kisha riziki ile faja'altum minhu haraman wa halala, mkabagua ile riziki, mkahalalisha mnachokitaka, mkaharamisha mnachokitaka. Sema kuuliza, Allahu amarakum, hivi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliowaamrisha mfanye hivyo? Ama ala Allahi taftarun, ama ni mnamsingizia tu Allah subhanahu wa ta'ala, mnamsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo? Wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawm alqiyama, hivi wanadhani nini hao ambao wanaomsemea Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Wanadhani wataenda kuadhibiwa kiasi gani? Hivi wanadhani malipo yao yatakuwa yakoje hao ambao wanaomsemea Allah subhanahu wa ta'ala uongo? Kama ndani ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, hakika yeyote atakayeenda kumsemea Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, basi aandae makazi yake motoni. Sasa sikwambii huyu anayemsemea Allah uongo, bila shaka ni moto, ni adhabu kali. Kwa ina maana mashaitani wamewapotosha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaamrisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wahalalishe vile walivyoharamishiwa na Allah, au waharamishe vile walivyohalalishiwa na Allah. Na ndio tabia ya Mayahudi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wama umiru illa liyabudu ilahan wahida. Mayahudi na Manasara wale viongozi wao huwa wana kazi ya kuwahalalishia na kuwaharamishia, na ndio maana Allah akataja aya hiyo iliyoko kwenye sura Tauba. Kwa hao mashaitani wamewapotosha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawapeleka kwenye ushirikina, wakawatoa kwenye ile dini sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, wa inna rabbi nadhara ila ahli al-ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli alkitab. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametizama kipindi hicho kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupawa utume. Allah subhanahu wa ta'ala aliwatizama watu wote kipindi hicho, wanadamu wote waliokuwemo ardhini kipindi hicho kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupawa utume. Baada ya Allah kutizama, famaqatahum, akawachukia wote kwa ujumla wao, arabahum wa ajamahum, Waarabu wao na Waajemi wao wote walichukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa watu wachache mno katika Mayahudi na Manasara, wale waliokuwa kwenye mafundisho sahihi aliyokuwa nayo Nabii Allah Isa na Nabii Allah Musa. Lakini kipindi hicho, zama hizo, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupawa utume, Allah subhanahu wa ta'ala alitizama ulimwengu akawachukia watu wote waliokuwemo ulimwenguni kipindi hicho, isipokuwa Mayahudi na Manasara, wale waliokuwa wameshikamana na njia sahihi ya mitume wao waliotangulia. Na ndio maana Mtume anasema famakatahum, akawachukia. Na unaposikia makt huwa albughdhu shadid, makt yani zile chuki ambazo chuki mbaya, kama anavyosema Allah, kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun ishtadda ghadhabu Allah. Ndio maana kabura maktan inda Allah, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zimejaa. Allah amechukia vibaya, Allah amechukia vikali pale ambapo mnaposema mambo ambayo msiyofanya. Manake mwanzo aya ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Kabura maktan inda Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amechukia vikali kitendo chenu cha kusema vitu ambavyo hamvifanyi. Kwa makatahum arabahum wa ajamahum, Allah aliwachukia watu kipindi hicho, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, isipokuwa Mayahudi na Manasara, baadhi waliokuwa wameshikamana na njia sahihi. Waqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, innama ba'athtuka liabtaliyaka wa abtaliya bik, hakika nimekupa utume liabtaliyaka, ili nikutahini, Nikupe mtihani ewe Muhammad, je, utashikamana na yote niliyokuamrisha? Innama ba'athtuka liabtaliyaka, hakika nimekupa utume liakhtabiraka, liabtaliyaka, liakhtabiraka, liamtahinaka, ili nikutahini, nikupe mtihani, nijue je, kile nilichokuamrisha, kile nilichokukalifisha utakifanyia kazi, utakifikisha kama ulivyoamrishwa. Vile vile sio Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kutahiniwa, bali vile vile waabtaliya bika, na nitawatahini watu kupitia wewe Muhammad. Ni nani atakayekufuata, ni nani atakayekuasi? Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni mtihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni nini? Ni mtihani. Sisi tunatahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kama takuwa ni wenye kufaulu mtihani ule, bila shaka tutaenda peponi, na kama tutakuwa ni wenye kufeli ule mtihani wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka watu wale watakuwa ni watu wa motoni. Kwa inama ba'athtuka liabtaliyaka wa abtaliya bik, hakika nimekupa utume ili nikutahini wewe, vile vile pia niwatahini watu kupitia wewe. Wa anzaltu alayka kitaban la yaghsiluhu alma, vile vile pia nimekuteremshia kitabu, kitabu ambacho hakisafishwi na maji. Yaani maji haiwezekani yakasafisha kile kitabu. Maana ya maneno haya ni nini? Ina maana kitabu kile yabqa mahfudhan fi suduri, ni kitabu ambacho kitabakia kimehifadhiwa kwenye vifua vya watu, hakifutiki. Miaka nenda rudi, Qur'an itaendelea kubakia hadi karibia na kiyama. Na ndio maana aqida Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini ya kwamba Al-Qur'anu kalamullah minhu badaa wa ilayhi yaud, ya kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwake yeye maneno yale yalitoka kwa Allah na siku ya siku yatarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina maana Qur'an itabakia muda mrefu, haitopotea. Na Allah kisha sema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alioteremsha Qur'an na yeye ndiye aliojitolea kuilinda kitabu chake. Kwa anzaltu alayka kitaban la yaghsiluhu alma, nimekuteremshia kitabu, kitabu ambacho hakisahauliki. Taqra'uhu naiman wa yaqdhana, kitabu kile unakisoma ukiwa umelala na ukiwa uko macho. Maana ya maneno hayo ni nini? Unakisoma hicho kitabu ambacho ni Qur'an ukiwa umelala na ukiwa macho, yaani kitabu kile kinabakia kichwani mwako ukiwa usingizini na ukiwa macho. Na mtu ambaye ni hafidh, tizama, ukimshtua tu aya yote anakupa, alaysa kadhalik? Ina maana ile Qur'an imo kichwani mwake, akiwa usingizini imo kichwani, akiwa yuko macho imo kichwani. Taqra'uhu naiman wa yaqdana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema wa inna rabbi amarani an uharriqa quraishan, na hakika Mola wangu kaniamrisha niwe ni mwenye kupambana na Makureish. Makureish ni wale wakanushaji wa pale Maka kipindi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa habari hizi na Allah, Mtume akasema faqultu rabbi, nikasema e Mola wangu, umeniamrisha kupambana na Makureish watu wa Makka, idhan yaflaghu ra'si, watakipasua kichwa changu. Yaflaghu maanahu yashdahu, yashdahu yani yukasirun, watavunja, watapasua kichwa changu, wale ni wengi, mimi ni moja. Fayadauhu khubzatan, watakipasua kichwa changu, watakifanya kama vile kipisi cha mkate. Qala istakhrijuhum kama stakhrajuka, watoe kwenye huo mji wa Makka kama ambavyo wao walivyokutoa kwenye mji wa Makka. Walimtoa Mtume swalla salam kwenye mji wa nini? Wa Makka, walimfukuza kama tunavyojua kwenye historia. Kwa sasa hivi Mtume swalla salam akaambiwa, na wewe sasa imefika zamu yako, waondoshe kama walivyokuondosha kipindi hicho. Istakhrijuhum kama stakhrajuka waghzuhum nughzik, pambana nao tutakusaidia. Wa anfiq fasanunfiq alayka, wa anfiq fasanunfiq alayka, toa kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofanya hivyo, fasanunfiq alayka, sisi pia tutakupa mbadala. Kwa kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidi kukitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasema anfiq fasanunfiq alayka, toa tutakupa mbadala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia ma naqasat sadaqatun min malin, ya kwamba sadaka haijapunguza mali ya mwanadamu. Pale unapotoa sadaka inakuwa ni sababu ya mali yako ulionayo kukithiri, sio kuisha. Manake Allah kisha toa ahadi, anfiq fasanunfiq alaik, toa tutakupa. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa waqatil biman ata'aka man asaka, jiunge, jikusanye na wale waliokufuata, upambane na wale waliokukanusha. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha akisema wa ahlul jannati thalathatun, wa ahlul jannati thalathatun, na watu wa peponi ni makundi aina tatu. Wa kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja, alomtaja dhu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Dhu sultanin, dhu sultanin ni kiongozi. Unaposikia dhu sultanin, yani kiongozi. Kwa miongoni mwa watu wa peponi ni mtu ambaye ni kiongozi. Kiongozi wa namna gani? Kiongozi wa vipi? Dhu sultanin muqsit, kiongozi ambaye ni mwadilifu. Kiongozi akiwa mwadilifu ni miongoni mwa watu wa peponi. Maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha sema wa ahlul jannati thalathatun, na watu wa peponi ni watu aina tatu, magrupu matatu. Wa kwanza dhu sultanin, mtu ambaye ni kiongozi, muqsitun, mwadilifu, mutasaddiqun, mwenye kuwasaidia watu wake, mwenye kuwafanyia wema watu wake, kiongozi ambaye ni mwadilifu. Pili, vile vile anawasaidia raia wake, anawafanyia wema, anawapa mazuri watu wake. Tena vile vile muwaffaqun, kiongozi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamuwafikisha mambo yote ya khairi, kamfahamisha mambo yote mazuri. Kwa kuwa kiongozi yule kafahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mambo mazuri, utamkuta yule kiongozi anapambana usiku na mchana kuwafanyia watu wake mambo mazuri, kuwasaidia, kuepushia mambo mabaya, yani kuwa pamoja nao, kuwaliwaza, kuungana nao kwenye masala mbalimbali. Ukimkuta kiongozi huyo, bila shaka ni dalili za watu wa peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni sahiha alipokea Abi Huraira, Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, akasema imamun adil. Kuna watu aina saba siku ya Kiyama Allah atawaweka kwenye kivuli chake, siku ambayo kutakuwa hamna kimvuli isipokuwa kile kivuli cha Allah. Wa kwanza kabisa katika hao watu aina saba, group saba hizo, wa kwanza kabisa imamun adil. Imamun adil maana dhu sultanin muqsit, kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye ni mwadilifu, imamun adil, dhu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwafaqun, mtu wa kwanza miongoni mwa watu wa peponi. Hii ni sifa ya kwanza miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Ishike vizuri, kiongozi ambaye ni mwadilifu. Kwa wewe kiongozi, kuwa makini sana. Umefanywa kiongozi kwa watu fulani, jamii fulani, sehemu fulani, kazini, sijui wapi, ili mradi wewe ndio kiongozi wa wenzako, jitahidi sana kuwa mwadilifu. Usije ukafanya dhulma, usije ukawadhulumu watu kisa tu Allah subhanahu wa ta'ala kakupa nguvu fulani. Wanavyuoni wanasema idha da'atka qudratuka ala dhulmi nnas fatadhakkar qudratullahi alaik, uwezo wako uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo ule ukikupelekea kudhulumu watu, kumbuka uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe. Kama umejaliwa uwezo, usije ukatumia nguvu zile na nafasi ile na uwezo ule kuwadhulumu watu.
Utakapofanya hivyo, basi tambua ya kwamba Allah ndio mwenye uwezo kukuliko wewe, anaweza akakufanya chochote kile. Vile vile pia ogopa sana dawa, dua ya watu waliodhulumiwa. Maanake Mtume swalla salam kisha sema laisa bainahu wa bainahu hijab, dua ya mtu aliyodhulumiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala haina pazia, akiomba ni moja kwa moja inaenda inapenya. Kwa wewe ambaye ni kiongozi, sawa ni kiongozi wa nyumbani kwako au ni kiongozi sijui wa kule kazini unapofanya kazi, au ni kiongozi wa nini, wa taasisi wa nini, kuwa muadilifu. Jitahidi kufanya uadilifu, usije ukawadhulumu watu. Ukiwa mwadilifu, ukawafanyia watu wako wema, unawaongoza, ukawatizama vizuri, ukashikamana pamoja nao, bila shaka ni sababu kubwa ya wewe kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Wa kwanza huyo. Mtu wa pili, Mtume swalla salam akabainisha wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslimun. Mtu wa pili miongoni mwa watu wa peponi, au sifa ya pili miongoni mwa sifa za watu wa peponi, wa rajulun rahimun, na mtu ambaye ni mpole. Raqiqul qalbi, mtu ambaye moyo wake ni moyo ambao mashaallah ni mlaini, na maana yule mtu ni mpole kweli kweli, moyo wake si mtu mbabe mbabe masamasa, ni mtu ambaye ni mpole, mkarimu, mtulivu, raqiqul qalbi, yani moyo wake ni mlaini kama vile ndege. Na hadithi iliyoko kwenye Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr, wataingia peponi watu ambao nyoyo zao ni nyepesi, ni laini kama vile nyoyo za ndege. Yani watu ambao ni wapole, walaini, wakarimu, watulivu, wanyenyekevu. Yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr, wataingia peponi watu ambao nyoyo zao ni laini, ni wataratibu, nyoyo zao ni kama vile nyoyo za ndege. Ndio watu wa peponi, na ndio hawa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba, yani mtu yule ni mpole, ni mkarimu, ni mlaini, ni mnyenyekevu kwa wale ndugu zake wa karibu. Baba yako wewe ni mpole kwake, mama wewe ni mpole kwake, kaka ni mpole kwake, dada ni mpole kwake, shemeji ni mpole kwake. Ina maana wewe wale watu wako wa karibu ni mpole kweli kweli, yani ni mnyenyekevu, hauna kiburi kisa Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia una pesa. Na kuna baadhi ya watu kisa tu wamejaliwa hela, basi utawakuta wanawachukia ndugu zao, watu wao wa karibu, wanawabeza, yani wanaketi mbali nao, wanawafanyia mabaya, maovu. Haitakiwi hivyo, inatakiwa uwe mpole kwa watu wako, kwa jamaa zako wa karibu. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba, na mtu ambaye ni mpole, moyo mlaini kwa kila mtu wake wa karibu, na sio kila mtu wake wa karibu tu, wa muslimun. Vile vile pia mtu yule ni mpole kwa Waislamu wote, ni mpole kwa watu wote. Ina maana sifa ya upole amesifika nayo, watu wake wa karibu ni mpole kwao, vile vile pia watu wake wa mbali ni mpole kwao. Watu wakimuona mashaallah wanatamani kuwa pamoja naye, watu wakimuona hawamuogopi, watu wakimuona yani wanataraji, wanataka muda wote wawe pamoja naye kwa ule upole wake. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa watoto wakimuona wanamkimbilia, huyu akiwa anamshika mkono huku, huyu anamshika mkono huku, huyu mtoto anamvuta Mtume, twende ukaangalia mchezo wangu huu, twende huku, twende huku, yani anamvuta mikono huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia huyo kiongozi.
Kiongozi ambaye mashaallah ni kiongozi adhimu, lakini kwa watoto wote wanampenda. Watoto wakimuona wote wanamkimbilia, si wanamkimbia. Lakini leo hii baadhi ya watu, baadhi ya wazazi, anapobisha tu getini kwake pale, akishasema tu watoto wakishajua ni baba huyo, kila mmoja anapotea, wa uvunguni ataingia uvunguni, kama walikuwa sebuleni, yani wote wanasambaratika pap, kila mmoja ashashika njia yake. Tabia hiyo sio sahihi. Inatakiwa yani mashaallah uwe mpole kiasi ya kwamba watoto wanao wanapokusikia upo getini, wote wanakimbilia pale getini, kila mmoja anataka kukupokea. Sio wanaposikia tu baba huyo getini, kila mmoja, na mke mwenyewe pia tayari ile amani aliyokuwa nayo yote imetoweka, anakuwa sana anaogopa sasa, maanake hapa anaweza akazabuliwa kofi, anaweza akapewa labda ufala fulani, yani ni mradi tu. Leo vitu, kuna baadhi ya watu, kuna watu wanadhania maisha ya ndoa ni kuishi kibabe babe, kuishi kibabe. Kwa yule mwanamke maskini mle ndani ya furukuti, yani kisema neno dogo tu kofi pa au maneno. Kwa mwanamke yule anatamani ni lini huyu jamaa atatoka ataenda kazini. Jamaa akishatoka mwanamke anasema alhamdulillah, anatamani asirudi, yani arudi kuchelewa saa 6 usiku, si saa ngapi huko. Akirudi siku hiyo mapema, la haula, nini kimemleta leo mapema hivi? Wallahu almusta'an. Inatakiwa tuwe wapole kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Allah anamwambia Mtume, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Walau kunta faddan, laiti we Muhammad ungekuwa ni mbabe, ghalidha alqalbi, moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, watu wote wangekukimbia, wangekutoroka, kila mmoja angeshika njia yake, wasingekufuata. Tizama tu mtu ambaye ni mkali mkali, shida shida, kama watu wako pamoja naye watakuwa pamoja naye kimaslahi tu. Kama watu wataungana naye, wataungana naye kimaslahi, lakini hawamtaki hata kidogo. Lakini mtu akiwa mpole mtulivu, watu wataungana naye kimoyomoyo kweli, sio kimaslahi. Na ukitaka kujua ndio hivyo, laiti wewe na ukali wako tu ukapotea tu ukatoweka, watu wote wanahema, wana afadhali jamaa kwa alikuwa, yani utaanza kusemwa, utajichukia mwenyewe. Na ndio maana Mtume anaambiwa walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Laiti ungelikuwa mkali, mbabe, moyo mgumu, watu wote wangekukimbia, kila mmoja angepita njia yake. Kwa sifa ya upole ni sifa ya watu wa peponi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakuna yeyote atakayenyenyekea, atakayekuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah atamnyanyua mtu yule. Yaani wewe ukiwa mnyenyekevu, mpole, mlaini, mtulivu, hautaki kujikweza kweza, haujisikii, hauna kiburi, hauna jeuri, haujioni ya kwamba wewe ndio bora kuliko wenzako. Yeye ni mpole, mashallah, Allah akakujalia vitu vingi, lakini mpole kama alivyokuwa Mtume swalla sallam, lazima tu Allah atakunyanyua. Mtume swalla sallam, hadithi sahihi iliyo kwenye Sahihi Muslim, Mtume swalla sallam yasema, ala ukhbirukum bi ahli aljanna, hivi nisiwaambieni nisiwaelezeni watu wa peponi ni watu wa aina gani? Masahaba akasema bala ya Rasulullah. Mtume swalla sallam akawaambia, kullu dha'ifin mutadha'if, kullu dha'ifin mutadha'if, law aqsama ala Allah la barra. Watu wa peponi ni watu ambao kullu dha'ifin mutadha'if au kullu dha'ifin mutadha'if, kila dhaifu mnyenyekevu. Kila dhaifu nini yani? Sio kumaanisha labda hana nguvu, ana nguvu kweli, lakini anapokuwa na ndugu zake katika imani, anapokuwa na watu wenzake, yani ni dhaifu, ni mnyenyekevu, ni mtulivu, si mbabe. Na maana sifa za watu wa peponi ni watu kuwa wanyenyekevu, wapole, wenye huruma, wakarimu, watulivu. Kwa hiyo ina maana kinyume chake ubabe ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni kama takavyoona. Kwa kuwa mpole ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Kwa hiyo sasa hivi wewe jitizame, je, wewe ni mkali, wewe ni mbabe au wewe ni mpole? Kama ni mbabe, anza kujirekebisha bado mapema. Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi ubabe. Ubabe ni wa kwake Allah mwenyewe. Allah yeye ndio mbabe.
Kwa hivyo hataki ushirikiano kwenye ubabe. Allah hataki ushirika kwenye ubabe. Yeye ndio mbabe mwenyewe, yeye ndio jeuri. Allah ndio jeuri. Allah ni jeuri, Allah ana kiburi, na yeye anastahiki kuwa hivyo, maanake ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo sifa ile usije ukaenda kumpokonya Allah, ni ya kwake. Wewe unatakiwa uwe mtulivu, uwe mnyenyekevu, uwe mlaini, uwe mpole, ili ukaidiriki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa afifun mutaafifun dhu iyalin, wa afifun mutaafifun dhu iyalin. Na afif, mtu ambaye ni afif. Afifu, unaposikia afif, yani mtu ambaye anajizuia na vyote vya haramu, vyote vilivyokatazwa, ndio maana ya afifu. Tuko pamoja mashekhe? Mtu ambaye anajizuia na vyote vilivyokatazwa, vyote vya haramu, mtu ambaye anajizuia na yote, mali ya haramu, si mali, yani chochote cha haramu anajizuia nacho, huyo ndio afifu. Pili, mutaafif, ambaye haombiombi. Na maana kwanza yeye vitu vya haramu amejizuia navyo. Pili, hana tabia ya kuombaomba watu. Sijui naomba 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 naomba, hali ya kuwa dhu iyalin, ana familia, ana watoto, kuna watu wengi nyuma wanamsubiria, wanamwangalia, wanamtegemea, na yeye maskini hana chochote, lakini hana tabia ya kuombaomba. Ni afifun mutaafifun dhu iyalin. Afifun anajizuia na viharamu, mutaafifun anajizuia kuombaomba, dhu iyalin huku ana familia kubwa ambayo inamtegemea. Ndio maana dhu iyalin miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ahlu nari khamsa, wa ahlu nari khamsa, na watu wa motoni ni watu aina tano, au sifa za watu wa motoni ni sifa aina tano. Wa ahlu nari khamsa, na watu wa motoni ni watu aina tano. Wa kwanza, adhaifu alladhi la zabara lah alladhina hum fikum tabaun la yabtaghuna ahlan wala mala. Adhaif alladhi la zabara lah, dhaifu, mtu dhaifu, dhaifu ambaye hana akili ya kumwongoza kwenye kufanya mema, kufanya mazuri. Sio eti dhaifu punguani wa akili, la, ana akili timamu, ana akili timamu, lakini alivyo dhaifu, yani yeye badala ya kufuata maamrisho ya Allah anafuata maamrisho ya nafsi yake, anafuata maamrisho ya shetani, ndio maana akawa dhaifu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyu ni dhaifu ambaye hana akili, yani dhaifu ambaye hana akili ya kumkataza maovu, kumkataza kufanya maovu. Akili anayo, lakini akili yake haimkatazi kufanya maovu. Ina maana anafuata matamanio ya nafsi yake, jinsi nafsi yake inavyomwamrisha ndivyo anavyofanya. Kisheria ikoje? Ili mradi tu nafsi imetaka haya, ili mradi tu nafsi imetaka fabia wa neema, anaifanya bila kuangalia je, kisheria ikoje. Kwa mtu huyu la zabara la, hana akili ya kumkataza kufanya hayo maovu anayoyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema alladhina hum fikum tabaun la yabtaghuna ahlan wala mala, watu ambao kwenu nyie ni wahudumu, kwenu nyie ni wafanyakazi, ni wafanyikazi. Alladhina hum fikum
Wale ambao
ni wahudumu, ni
wafanyikazi.
wafanyikazi. Kivipi? Yaani kiongozi ana wafanyikazi wake, ana watumishi wake. Kiongozi yule akawa ni mwenye kuamrisha wale watumishi, wale wafanyikazi wake vitu ambavyo vinaenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matokeo yake Wale wafanyikazi kisa tu wameamrishwa na viongozi wao, basi wanakuwa ni wenye kutekeleza pasina kujali, je, Allah hii anachukia au anaridhisha au anairidhia. Wenyewe tu kwa kuwa kisa wameamrishwa, basi ni wenye kufanya bila kujali swala hili linamridhisha Allah au linamkasirisha Allah. Ndio hao Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alladhina hum fikum tab'a, wale ambao kwenu nyie ni wafanyikazi wanaofuateni chochote mnachowaambia bila kujali ni haramu au ni halali. Na wallahi mifano iko mingi ya kupigwa, ni vile tu hatuwezi kupiga mifano, ipo mingi sana. Kisa tu watu wako sehemu fulani, amepewa amri, basi anaenda kutekeleza, hajali inamridhisha Allah au inamchukiza Allah, yeye anafanya tu. Ina maana hao Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasifu kuwa ni adhaifa alladhi la zabara la, ni dhaifu ambaye hana akili, hoja kwamba atajiona mbabe. Manake watu wale wanapopewa nini wanajiona wababe, wanaenda kutekeleza, wanajiona nini wababe. Lakini dhaifa alladhi la zabara la, dhaifu ambaye hana akili. Manake hum fikum taba, kwenu nyie ni watumishi wa hudumu wafanyikazi. La yabtaghuna ahlan wala mala, hawapambani kutafuta wake. Jinsi ambavyo wanaofuata matamanio ya nafsi yao hawana muda wa kuoa. Wenyewe ni masala mazima ya zinaa, wanadili tu na zinaa usiku na mchana. Kuoa, kumweka mke ndani, kumhudumia, muda huo hana. Na mali pia, anapotafuta mali hazingatii je ni ya haramu au ni ya halali, yeye anachukua tu, ni mradi imekuja twende kazi. Ndio la yabtaghuna ahlan wala malan, yani la yatlubuna zija, yani zaujat wa amwalan halala, yani hawatafuti, hawaoi wanawake kisheria. Wenyewe wakitamani tu basi anamchukua yote, ndio biashara imeisha. Vile vile kwenye mali yake hachagui namna ya kuchuma mali, yeye anachukua ile mradi imekuja kwake ni halali. Mtu wa kwanza huyo miongoni mwa watu aina tano wa motoni. Wa kwanza adhaif alladhi la zabara lah alladhina hum fikum tabaun la yabtaghuna ahlan wala mala. Wa pili, warajulu alladhi walkhainu alladhi la yakhfa lahu tama wa in daqa illa khana, mtu mwenye khiana, mtu ambaye ni mwenye khiana, khiana ambaye hakuna chochote atakachodhihirikiwa nacho katika masala mazima, mambo ya kutamani, mambo ya tamaa tamaa, isipokuwa atafanya juu chini awe ni mwenye kufanya khiana. Yaani akipata fursa, chance fulani tu ya kutapeli, ya kudanganya, ya kuiba, lazima atafanya hivyo. Huwa alkhain, na khain ambaye la yakhfa, yani la yadhhar, la yakhfa hina la yadhhar, la yadhhar lahu tama, yani khain ambaye hadhihirikiwi na chochote chenye kutamaniwa. Wa indaka, hata kama ni kidogo kiasi gani, illa khana, isipokuwa atafanya juu chini tu, atapeli, adanganye, aibe, achukue. Na watu wa design hiyo wako wengi sana. Unakuta mtu anafanya kazi, analipwa mshahara mkubwa, lakini ikitokea sehemu ndogo tu ya kupiga tu jero anapita nayo. Akiona tu hapa hivi hii jero ya msikiti nikiiba hii hakuna atakayejua, basi hiyo imeenda. Nakumbuka ana mshahara karibia milioni 1. Ina maana hadhihirikiwi na kitu kidogo chenye kutamaniwa, isipokuwa atafanya juu chini apite nacho. Yani alivyo, yani ana nini, yani mroho yani. Walkhainu alladhi la yakhfa lahu tama wa in daqa, hata kama ile tamaa chenye kutamaniwa kitakuwa ni kidogo kiasi gani, illa khana, isipokuwa atapita nacho, hata kitapeli, ataiba, atadanganya, atapora, atafanya juu chini, ili mradi apite nacho. Na sasa hivi hivyo vitu vipo sana, wallahi watu wanaibiwa shilingi shilingi, sijui shilingi mbili mbili, watu wanaibiwa, watu wanatajirika na shilingi shilingi za watu sehemu mbalimbali. Watizama watu wanaofanya miamala ya kimpesa, miamala ya mabenki, miamala ya nini, she watu wanaibiwa vitu vidogo vidogo, yani tamaa hizo alizozisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anafaa muamala, sijui anabakisha shilingi 50, unaona kitu kidogo sana, kumbe imebaki kwake yeye. Hasa watu wakija 1000 50 50, siku ya siku si hela nyingi. Wakija milioni 1 50 50, siku ya siku si hela nyingi. Na miamala ni kila kukicha watu wanafanya miamala. Baada ya mwezi mtu anakusanya shilingi shilingi zake, akitizama anakaribia milioni 20. Wallahi kuna watu wanatajirika Kwa kuwatapeli watu. Design hiyo tunasema watu mbalimbali wanahimizwa, bwana wewe sajili sijui namba hizi, utajiunga kwenye kundi sijui cha ushinde. Mashehe, vitu vipo. Ndio walkhainu ladhi la yakhfa lahu tama wa indaka, hata kama ni kidogo kiasi gani, illa khana, isipokuwa atafanya namna ya kupita nacho. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu watatu akasema, warajulu ladhi la yusbihu wala yumsi illa wa huwa yukhadi'uka an ahlika wa malik, na mtu ambaye haingii jioni au asubuhi isipokuwa mtu yule atakudanganya, atakutapeli kunako watu wako, kunako mkeo, kunako wanao, kunako yani watu wako wa karibu. Atafanya utapeli kwa namna moja au nyingine tu. Ima atamdanganya huyu, atamdanganya yule, atamtapeli huyu, atamtapeli yule, atakurudia, atakutapeli, atawachanganya, atawavuruga, atasababisha fitna baina yenu. Yani ni mtu ambaye yani anakusumbua kwa watu wako. La yumsi wala yusbih illa wa huwa yukhadi'uk. Asubuhi na jioni yeye anafanya tu namna ya kukusumbua, kukushawishi wewe na watu wako. Ametoka kwa huyu kwa mkeo, amekuja kwako, ametoka kwa mke, ameenda kwa mtoto, sijui kwa baba mama, yani fujo tu, ili mradi yani atie fitna hapo katikati, adanganye, oh sijui amesema hivi huyu, yani fujo tu. Illa wa huwa yukhadi'uka an ahlika, na vile vile pia ahlika peke yake, wa malika, na mali yako pia anakutapeli, anakudanganya kunako mali yako. Ukimpa pesa hakurudishi chenji, anajidai siku ya siku kumuuliza nilisahau, sijui nilisahau, yani ili mradi tu, yani ili mradi tu akutapeli kwa namna moja au nyingine. Na watu wa design hiyo wako wengi, watu wa design hiyo wapo wengi. La yusbihu wala yumsi illa wa huwa yukhadi'uka an ahlika wa malika. Wanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dhakara al-bukhla au al-kadhib, wa dhakara al-bukhla au al-kadhib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sifa ya nne miongoni mwa sifa za watu wa motoni, ubahili, al-bukhla. Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i ana mashaka, je, hii sifa ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja bahili au alitaja muongo? Kwa ima Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja bahili au alitaja mtu ambaye ni muongo. Wa dhakara al-bukhla au al-kadhib, na maana hii au ni shaku rawi ambaye ni nani? Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i. Kwa ikiwa ni ubahili ni hatari, ikiwa ni uongo ni hatari. Tuje kwenye ubahili uone hatari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusia masahaba akiwaambia, wa iyyakum washuha, ole wenu kunako swala zima la ubahili. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, hakika ubahili uliwaangamiza, uliteketeza, uliwamaliza watu waliokuwa kabla yenu. Nini? Ubahili tu. Kupitia ubahili, hamalahum ala an safaku dimaahum, ubahili uliwapelekea watu waliokuwa kabla yetu ikawa ni sababu ya kumwagana damu, watu kumwaga damu za wenzao. Shida nini? Tatizo ni ubahili tu. Manake wewe kaka yangu una pesa, hautaki kunisaidia, mi sina uwezo. Siku ya siku mi mdogo wako naenda kupanga njama huko na baadhi ya vijana, nendeni mkamwibie mtu fulani, na muda fulani anakuwa hayupo nyumbani, nendeni mkaibe. Mkishaiba atakuja kugawana. Siku ya siku unapoibiwa, unakuja unagundua kumbe ile dili mimi ndo niloicheza mdogo wako. Kitakachotokea nini? Si tunaanza ugomvi, tunaanza ugomvi. Itakuwaje? Utanileteaje majambazi? Kwa nini unanisaliti? Ina maana tunaanza ugomvi, ugomvi unapelekea tunapigana, tunapigana, tunauana, wala iyadhu billah. Chanzo ni nini? Ubahili, ubahili. Na ndio maana kwenye zile sifa za watu wa peponi Mtume swalla salam akasema, wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim, watu ambao ni wazuri ni wapole kwa kila watu wa karibu na pamoja na Waislamu kiujumla. Ina maana ubahili ni swala hatari, ni swala ambalo ni sababu inampelekea mtu kuingia motoni, ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, Na yule ambaye atakayeepushwa ubahili wa nafsi yake, bila shaka mtu yule atakuwa ni miongoni mwa watu waliofaulu. Kwa ubahili ni sifa mbaya, ni jambo baya, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhdhiratil anfusu shuh, uhdhiratil anfus ashuha, na nyoyo nyingi, nafsi nyingi za watu yani zinapenda ubahili, ni zenye kupenda ubahili. Na wenyewe wanasemaga sabuni pesa ni sabuni ya nini? Ya roho, si ndio hivyo? Na maana mtu anashindwa kutoa pesa alizonazo, anashindwa kusaidia, matokeo yake anawanyima. Siku ya siku anajenga uadui, anajenga bifu. Mwanashairi anasema waman yaku dha fadlin fayabkhal bifadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhmami. Mtu yote ambaye mwenye pesa, mwenye mali, kisha mali ile, pesa zile akazizuia, akaacha kuwasaidia watu wake, basi atambue ya kwamba wale watu wake watamtosheka, watakuwa hawana haja naye tena, watamshiba na watamsema vibaya. Kwa pesa zako hivi, pesa zako zina maana gani? Ina raha gani kama pesa zako hauli na wenzako, unakula mwenyewe? Kwanza pesa yenyewe hazina raha, yani ukiwa unakula mwenyewe yani haina raha, lakini pesa zako, lile jasho lako mashallah, ukawapa ndugu zako mkala pamoja, pia ndio utaona utamu wa zile pesa, utaona utamu wa ile mali. Lakini ukiwa ni mwenye kukusanya tu, unakusanya tu, unakusanya tu, unakusanya tu, unalimbikiza, uwasaidii watu, kwa kweli ni hatari. Na kila kukicha watu wako wa karibu watakuwa wanatamani tu, lini huyu jamaa anafariki ili turithi mali hii, ni lini anaondoka duniani. Wakiona umechelewa kuondoka, wanakufanyia vitimbi, ndio kutumiwa majambazi, kuwekewa sumu, sijui nini, kwenda kushtakiwa, sijui yani mambo mengi tu, ili mradi tu zile pesa uziache, kisa ubahili. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ubahili, albukhla, ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni, na akatuambia iyakum washuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Vile vile rawi yule mpokezi akasema Mtume alitaja ubahili awil kadhib, au Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja nini? Uongo. Na uongo pia ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia akisema wa iyyakum walkadhib, wa iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ibo. Mtume anatuhusia ole wenu na kusema uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unawapelekea watu kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na uovu unawapelekea watu waingie motoni. Wa inna rajula la yakdhibu yataharra alkadhiba, na hakika bila shaka mwanadamu mtu anakuwa ni mwenye kusema uongo, alafu anapupia kusema uongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaandikwa kuwa ni mwongo mkubwa. Na Allah ndani ya Qur'an amesema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, hakika wanaosema uongo, wanemzulia Allah uongo, wanemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, ni wale ambao wasiomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ina maana uongo ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Wadhakara albukhla au alkadhib. Na mwisho, sifa ya mwisho katika sifa tano za watu wa motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema washindhiru alfahash, washindhiru alfahash. Shindhir ni mtu aina gani? Wanaviona wanasema ashindhiru, unaposikia shindhiru huwa ni mtu ambaye ni mtu mchafu wa kimatendo, yani mtu ambaye ni mchafu kimatendo, mtu ambaye ni mbabe, mtu ambaye katili, mtu ambaye ni shida, yani maneno yake ni machafu, matendo yake ni machafu, ni mtu mbabe mbabe, yani mtu katili katili, jambazi jambazi, yani mtu ambaye ni shida, yani kimatendo na kivitendo na kisifa na kimuonekano, yani mtu ambaye ni shida tu. Watu wakimuona kila mmoja anakimbia, maanake ukimsogelea ima akupige, asipokupiga atakupa maneno machafu. Na wallahi kuna watu wanaogopewa tu kwa ajili ya maneno yao, sio labda wana nguvu sana, lakini kwa kuwa maneno yao ni machafu, mtu akimwona tu ule anakuja, hapana, atanipa maneno kidogo ya karaha, ngoja nipite njia nyingine. Ina maana watu wanakuepuka kisa mdomo wako mchafu, ina maana huo ni shindhir. Au watu wanakuepuka kisa wewe ni mchafu wa matendo, ni mtu ambaye yani matendo yako machafu, maneno yako machafu, yani maisha yako yani ni vitu vibaya vibaya tu, ukatili, ubabe, ndio ashindhir. Na Mtume sasa akasema shindhir alfahash. Unaposikia fahash ni mchafu wa maneno, ina maana shindhir mchafu wa vitendo, fahash mchafu wa maneno.
Hamazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Huyo ndio shindhiru, shindhiru alfahash. Yani mtu kazi yake ni kusengenya, kazi yake kuwapiga watu, kuibia watu, kutapeli watu, maneno yake ni ya uongo, maneno yake ni ya kuwavunjia watu heshima, vitendo vyake ni vya kufanyia watu mabaya. Ndio shindhiru alfahash. Yani mtu mbabe mbabe, mkatili katili, shida shida, watu wanamuogopa kwa ajili ya maneno yake, kwa ajili ya vitendo vyake. Hadithi ambayo sahihi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza masahaba, ala ukhbirukum bi ahli an-nar, hivi nisiwaambieni watu wa motoni ni kina nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia watu wa motoni, kullu utullin jawadhin mustakbir. Kullu utullin ni kila mbabe. Unaposikia utullin, utullin baada dhalika zanim, utulli ni mtu ambaye ni mbabe. Kullu utullin jawadhin, mchafu wa maneno, mustakbir, mwenye jeuri, ana kiburi. Ni sifa miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Kwa sifa ya tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema washindhiru alfahash, mtu ambaye ni mchafu wa matendo, mchafu wa maneno. Kwa kupitia hadithi hii, bila shaka ikhwata al-amajid, tumeona mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu tuliovipata kwenye hadithi hii, sifa za watu wa peponi na sifa za watu wa motoni. Aina tatu ya sifa za watu wa peponi, aina tano ya sifa za watu wa motoni. Kwa kuwa muda umeisha, insha Allah tutasimamia hapa na tutaadhini, kisha baada ya adhana tutakaribisha maswali kama yatakuwepo, na baada ya hapo insha Allah tutakuwa ni wenye kuswali na tutaonana tena insha Allah mwezi ujao, Allah akitupa uzima na afya. Kwa hiyo tukaribishe adhana, kisha baada ya hapo maswali yafuatie kama atakuwepo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.